Mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu tena kuweza kuwa pamoja nawe siku ya leo katika programu hizi za siku 10 za maombi. Naamini ya kwamba unaendelea vizuri na kwamba neema ya Mungu inatosha kabisa katika maisha yako. Hivi leo tena nikukaribishe katika sehemu hii ya 5 katika mwendelezo ya somo zetu za siku 10 za maombi. Hebu tuombe kabla ya kuingia katika somo lenyewe. Baba wetu mtakatifu na juu mbinguni, tunatamani katika somo hili la leo utufundishe kuomba kama ilivyokuwa hitaji ya wanafunzi wako siku hiyo, nasi pia ni hitaji letu kwa leo, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena katika siku ya leo tunapokuwa tunaendelea na somo zetu za siku 10 za maombi. Na kitu kimoja ambacho nimekitambua katika somo hizi ambazo tunaendelea kuzitazama katika siku 10 za maombi ni kwamba wanaendelea kurekebisha namna yetu ya kuomba. Somo hizi zinaendelea kurekebisha sana namna yetu ya kuomba. Na utatazama tu pamoja na somo ambazo tumezitazama na hata somo ambazo zinakuwa mbele yetu, utaona mojawapo ya vitu ambavyo tunavipokea na tunabarikiwa navyo katika somo hizi ni kwamba namna yetu ya kuomba inaendelea kurekebishwa, inaendelea kuboreshwa. Siku ya leo tunakuwa na somo lingine ambalo linakuwa na kichwa kinachosema kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Fungu kuu ambalo linaenda kutuingiza katika somo la leo ni lile fungu la Mathayo, sura yake ni ya 6. Tunaposoma fungu shairi lake la 9 na la 10. Mathayo sura yake ni ya 6 katika fungu la 9 na la 10 inasema, basi mtakapokuwa mkiomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Hiyo ndiyo fungu kuu ambalo tumepewa linalotuingiza katika somo letu ambalo linatuomba kuomba mambo ya muhimu katika maisha yetu. Na tunaposoma katika Mathayo sura yake ni ya 6 fungu la 9 na la 10 ni jibu ambao Yesu Kristo alikuwa ameyatoa kwa ombi ya wanafunzi wake. Siku moja wanafunzi wake wakamkuta Yesu na wakamwomba, wakasema, Yesu, tufundishe kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Na hitaji hili ambalo wanafunzi wa Yesu wanakuja kumwomba Yesu awafundishe kuomba sio hitaji ambalo limetokea tu kwa kubahatisha, hapana. Kuna vitu ambavyo vilikuweko na vikawasukuma wanafunzi kuomba Yesu awafundishe kuomba. Jambo la kwanza, wanafunzi walimkuta Yesu akiomba. Na walipomkuta Yesu akiomba, wakamtazama Yesu, wakamsikia Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa akiomba kwa sauti. Na waliposikia maneno yake namna gani yalikuwa maneno ya uzito, wakamtazama Yesu namna gani utulivu ulikuwa umemzunguka kabisa. Hali yake ilikuwa ya utulivu, hali ya tumaini, na utukufu wa Mungu ulikuwa umekuwa juu yake. Wakavutwa na hali hii ya kwanza walipomtazama Yesu alipokuwa akiomba. Lakini jambo la pili, elewa ya kwamba wanafunzi walikuwa wameona matokeo ya maombi katika maisha ya Yesu Kristo. Kila wakati Yesu Kristo alikuwa akiomba, na wakati ambako walikuwa wakitembea naye, walikuwa wakishuhudia makubwa ambayo Yesu alikuwa akiyatenda. Viwete wakatembea, wafu wakafufuliwa, mioyo zikaguswa, wenye kufungwa wakafunguliwa. Yalikuwa ni matokeo ya maombi. Na kila mara ukiona mambo makuu ambayo Yesu Kristo alikuwa akiyatenda, ujue tu ya kwamba hapo usiku Yesu alipitisha usiku mzima katika maombi, ama alikuwa ameomba muda wa kutosha. Na wanafunzi walikuwa wameshuhudia haya kwa sababu walikuwa wakitembea na Yesu Kristo na walijua ya kwamba Yesu Kristo matokeo ya maombi yalikuwa makubwa katika maisha yake. Lakini jambo la tatu ni kwamba wanafunzi walikuwa wakiishi na Yesu Kristo na walitambua ya kwamba Yesu alikuwa akipitisha muda wake mwingi katika maombi. Alipokuwa ameshinda katika shughuli nyingi sana za kuhubiri, kuwahudumia watu wahitaji, na alikuwa akichukua muda Peke yake ili ajitenge kwa ajili ya kuweza kuomba. Na Yesu Kristo alipokuwa akifanya hivi, wanafunzi walikuwa wakimtazama na walikuwa wakivutwa sana na hali hii. Na hii ikawapelekea wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, na sisi pia tunatamani utufundishe kuomba. Tunatamani tufundishe kuomba. Walivutwa na hali ya Yesu Kristo, namna alivyokuwa akipitisha muda wake mwingi katika maombi, namna gani alivyokuwa akiomba, hali ya utulivu ambayo alikuwa nayo, lakini pia matokeo ya maombi katika maisha ya Yesu Kristo yalikuwa yameshuhudiwa na wanafunzi wake. Kwa hivi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mkiomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Hiyo sala inaitwa sala ya Bwana. Na sehemu hii ambayo tumeisoma katika Mathayo 6:9 na 10 inakuwa ni sehemu ya kwanza katika ombi hili ambalo Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba. Katika sehemu hii sio kwamba Yesu alitamani tu wanafunzi wakuwa wakikariri mambo haya. Haikukuwa katika makusudi ya Yesu, lakini Yesu alitamani kuwafundisha maombi yana maana gani. Na ndio maana katika somo hili tutaweza kujua ya kwamba wakati tunapoomba Baba yetu aliye mbinguni, inatamani kutufundisha nini? Jambo la kwanza, jua ya kwamba ombi hili la Baba wetu, wakati Yesu Kristo anawaambia wanafunzi, mtakapoomba Baba yetu, Baba aliye mbinguni, Baba yenu aliye mbinguni, Yesu alitamani kuwafundisha wanafunzi wake ya kwamba maombi inatuingiza katika uhusiano. Unapoona baba ni kama uhusiano wa mtoto pamoja na baba yake. Unajua, pengine unaweza kuwa wewe ni mzazi na unajua namna gani uhusiano wa mtoto pamoja na baba yake inakuwa sana katika kumuita na kumkaribia baba yake. Unajua tu tunapokuwa na watoto nyumbani, kila wakati mtoto anakuja, baba, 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 ninaenda fanya hii, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nafanya hiki. Ninakuwa na mtoto mdogo ambaye anakuwa karibu na miaka 4. Na huyu mtoto hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya nikiwa hapo nyumbani pasipo kuniarifu. Hata kama ataenda choo, anatamani kuja kuniambia, baba ninaenda choo. Anatamani sema, baba nahitaji hiki, naona hiki, ina hiki. Kama ni maswali, baba hii ni nini? Baba huyu ni nani? Baba hii ni maana yake nini? Na hiyo maana Yesu anapoambia wanafunzi anasema, mtakapokuwa mkiomba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo neno Baba ina maana maombi yanatuingiza katika uhusiano. Na uelewe tu hapo ya kwamba wakati ambako maombi yanakosekana katika maisha yako, hata uhusiano pamoja na Mungu katika maisha yako umevunja uhusiano huu. Na hiyo ndiyo maana ya ombi hili ambalo Yesu Kristo alituachia ili tuweze kuomba. Anatamani kutuonesha kwamba maombi sio tu duka, sio kama duka, kwa sababu watu wengi wamechukua maombi kama duka ya kwenda kuchukua vitu, kwenda kuomba vitu. Watu wanafikiri kwamba maombi tu ni kwa ajili ya wenye shida, wenye hitaji. Hapana. Maombi ni mahali pa mahusiano kati yetu pamoja na Baba yetu. Ni mahali ambako tunaendelea kuzidisha sana uhusiano ambao unakuwa kati yetu pamoja na Mungu. Na lakini kitu cha pili ni kwamba maombi ni karibisho la upendo. Maombi ni karibisho la upendo. Wakati ambako tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu anakuwa anatukaribisha katika upendo. Na Yesu Kristo alijua kitu hiki, ndiyo maana alikuwa akipitisha muda wake mwingi katika maombi, kwa sababu alijua ya kwamba hakuna mahali pengine ambako Mungu anatukaribisha katika upendo wake kama sio wakati wa maombi. Na ndiyo maana unapokataa kuomba, maombi yanapokuwa yamekosekana maishani mwako, unakuwa kama umejitenga na upendo wa Mungu. Unakuwa kama umevunja mahusiano yako pamoja na Mungu. Lakini jambo la tatu, maombi inatuingiza katika familia ya Mungu. Maombi inatukaribisha, inatuingiza katika familia ya Mungu, Baba wetu, Baba wetu. Familia hapo inakuweko. Inatuingiza katika familia ya Mungu. Wakati ambako maombi imekosekana maishani mwako, ni kama umeondoa, wewe mwenyewe umejitosha katika familia ya Mungu. Ni kama wewe mwenyewe umevunja mahusiano yako pamoja na Mungu. Ni kama wewe mwenyewe umejiondoa katika upendo wa Mungu. Ndio maana mpendwa, tukijua hayo ya kwamba maombi ni mahali ambako tunaingia katika upendo wa Mungu, Utaelewa ya kwamba kanuni ya kwanza ya kutuingiza katika maombi sio kuenda na kupeleka mahitaji yetu. Sio kabisa kusudi la kwanza. Kusudi la kwanza ambalo linatusukuma kuingia katika maombi si kwa sababu tumekosewa, si kwa sababu tunaumia, si kwa sababu tunahitaji, lakini kwa sababu tunatamani kuingia katika uhusiano na Mungu. Tunatamani kuingia katika upendo wa Mungu. Tunatamani kurudi katika familia ya Mungu. Na hii ndio ingeweza kuwa kitu cha kwanza ambacho kinatusukuma kuingia katika maombi. Sio tu kuweza kufika katika maombi na kuanza kuweka mahitaji yetu. Mungu ni zaidi ya kile ambacho tunakihitaji. Mungu ni zaidi ya pesa za shule ambazo tunaziomba kwake. Mungu ni zaidi ya mume ama mke ambaye tunamhitaji. Mungu ni zaidi ya kazi. Mungu ni zaidi ya proje zetu zote. Mungu ni zaidi ya mahitaji yetu yote. Uhusiano wetu pamoja na Mungu unazidi vyote ambavyo tunavihitaji kwake wakati wa maombi. Kwa hivi sasa, katika somo hili la siku ya leo, ukitambua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na kwamba Mungu ndiye baba wa familia yetu, anatupenda sote na ndio maana tunamuita Baba, itaweza kukufundisha kwamba unapoomba kila mara, epuka tabia ya kujiombea wewe mwenyewe, kwa sababu sisi sote duniani ni watoto wa baba mmoja. Tunapoomba, ombea hata watu wengine, ombea mahitaji ya watu wengine, usijiombee peke yako. Epuka hiyo ubinafsi ya kujiombea wewe mwenyewe, waweke hata watu wengine katika maombi, kwa sababu umejua kwamba Mungu ni baba yetu na yeye ni baba ya watu wote, na sisi sote tunakuwa wandugu katika maombi. Na ndio maana Yesu alipofundisha wanafunzi wake kuomba, akawaambia, mtakapokuwa mkiomba semeni Baba yetu. Kwa sababu gani? Yesu akajisikia huru kwamba na sisi tuite baba yake kuwa baba yetu. Na katika msemo huu Yesu anatamani kutuambia kwamba yeye ni ndugu yetu. Tujifunze kuombeana, tu watoto wa baba moja. Lakini maombi yasikosekane maishani mwako, kwa sababu maombi yanatuingiza katika upendo wa Mungu. Maombi yanatuingiza katika familia ya Mungu. Maombi yanadumisha uhusiano wetu pamoja na Mungu. Mungu akubariki tena siku ya leo. Tuende kwa maombi. Baba wetu mtakatifu, asante kwa neno lako ambalo tumelipokea. Wewe ni baba yetu kwa kweli, unatujua, unatupenda. Asante kwa upendo huu. Kwa hivi katika hali hii tunapoamini na kujua kwamba wewe ni baba yetu, tunaamini ya kwamba unatupenda, na kama ulikubali kutoa mwana wako kwa ajili ya kuweza kutuokoa, hakuna chochote ambacho unaweza kutuima. Kwa hivi huyu mtazamaji ambaye anatutazama kwa wakati huu, ninamwombea. Unajua haja ya moyo wake, unajua kile ambacho kimemsumbua kwa muda mrefu. Katika siku 10 hizi za maombi, ninakuomba Baba, tenda jambo fulani maishani mwake. Tenda jambo fulani maishani mwake. Katika mahitaji yake yote, wewe utawale. Lakini zaidi ya yote, natamani aweze kukutambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama uhusiano wake pamoja nawe ulikuwa umepotea, rudisha uhusiano huu. Kama alikuwa amejitenga mbali na upendo wako, ukamrudisha tena katika upendo huu, katika jina la Yesu Kristo. Amina.